ويسن عند دخول الخلاء قول بسم الله اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Hii ni sasa anza kutaja adabu at-takhalli, anza kutaja adab at-takhalli, adabu za kwenda chooni. Asema ni sunna kuingia chooni kusema bismillah, kusema bismillah, kisha Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Kwa nini kusema hivi? Li hadithi Anas, li hadithi Anas, mpokea Mtume alayhi salatu wassalam asema kana idha arada an yadkhula al-khala, kuingia chooni, bismillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Bismillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Hiyo hadithi imekuja kueleza hayo. وبعض العلماء شككوا في لفظ بسم الله، وبعض العلماء شككوا في لفظ بسم الله، هل هو مشروع أو لا؟ خلاف بين أهل العلم، لكن جمهور العلماء أن الحديث ثابت، ونحن حديث ثابت. Na بعض العلماء wanaona hii hadithi sahih isipokuwa lafzi ya bismillah ni shadh, tafarrada bihi ahad ar-ruwat. على كل حال لا ينزل الحديث على درجة الحسن، لا ينزل الحديث على درجة الحسن. Kwa hivyo mtu akisema bismillah la yunkar insha Allah, la yunkar, si lazima akemewe, la yunkar. Na ambaye kwamba hasemi pia la mani. Naam. Kisha akasema wa ba'da al-khuruj minhu, na kutoka chooni anasema ghufranak. Vile vile imekuja hadithi ya Anas kuonesha ghufranak. Hii ghufranak iko kwenye Muslim. Alafu akataja ziada sasa, alhamdulillah alladhi adhhaba anni al-adha wa afani. Hii ndio ina shida hii ziada. Ama ghufranak موجود في الصحيحين، موجود هذا. Ama hii ziada alhamdulillah imekuja kwenye hadithi ya Anas lakini dhaifa, ma yasih hadhi الروايه. Imepokea hii hadith Ibn Majah fi sunani, lakinahu dhaif. Hii lafz alhamdulillah alladhi yadhhab anni dhaif, ndani kuna bwana anaitwa Ismail ibn Sulaim, Ismail ibn Sulaim wa huwa dhaifun inda ulama alhadith. Sasa kwa hivyo ukisema ghufranak inatosha baada ya kutoka chooni. Na imekuja fi Sahih Muslim lafz kwamba unatanguliza guu la kulia na kutoka aks ad-dukhul, atataja mbele. Kisha sema wa taqdimu rijlihi al-yusra dukhulan wal-yumna khurujan. Naam, hii ndio inavyojulikana, موجود هذا في الصحيحين. Kutanguliza guu la kulia, guu la kushoto kweli, guu la kushoto wakati wa kuingia chooni, hii katika adabu. Na kutoka utatanguliza guu la kushoto, kutoka utatanguliza guu la kulia. Sasa kuingia utatanguliza guu la kushoto, na ukitoka utatoka na guu la kulia. Lianna الخلاء au makan qada alhaja makan yani makruha au kariha, ma yanbaghi kuingia na guu la kulia, ingia na guu la kushoto linalonasibiana na ile sehemu, liannaha ma'wa shayatin, ma'wa shayatin. Wa aksu masjidin, wa aksu masjidin wa na'al. Na hii hali ya kuingia chooni na kutoka kinyumeche ndio itumie kuingia msikitini na kutoka na kuvaa viatu na kuvua. Ndio maana yake. Kuingia chooni waingia na gula kushoto, kinyumeche ni kufanya nini? Kulia. Kwa hivyo msikitini utaingia na gula kulia, ndio kinyume ya chooni. Na kutoka choo watoka kwa gula kulia. Kwa hivyo msikitini utafanya kinyume chake, utatoka kwa kushoto. Wana'al, na kuvaa viatu, utaanza na gula kulia ambayo kinyume na chooni, na utavua gula kushoto, utaanza kuvua la kushoto, juu la kulia ndio liwe la mwisho kuvulwa kwenye viatu. Waliyakun al-yumna akhirahuma yunza waliyusra awwalahuma yunza, kama Mtume alivyosema, kwanza unatoa la kushoto na pili unatoa la kulia wakati kuvaa viatu na kuvua.
Hadi sunan min sunan wal adab alitualimisha Mtume alayhi salatu, kullu shay dhubit, mpaka adabu za viatu, adabu za kwenda haja, mashaallah, adabu kullu shay. Sisi si mafukara dini yetu kwamba tunahitajia kutafuta mbinu mpya kama anavyotuambia wenye kutuambia, mpaka tubuni mbinu mpya za kuchangamsha dini. Juu nichangamshie kitambo, watu ndio wameoza bazi wa mala, lakini dini changamshie kitambo, walillahi haitaki kuchangamshwa. Sisi labda tuchangamshwe, lakini dini yetu iko vile haitaki kubuniwa mambo ambayo hakuna. Mara utasikia lile, kesho lile, kesho lile. Sheikh bin Baz Allah yarhamu, kwenye sakaratul maut, nakupa mifano wa watu waliozoea kutabikisha sunna. Leo utakwenda alipokuwa kwenye sakaratul maut hufa, akamwambia mwana atakwenda chooni, atakwenda chooni. Yeye ni kipofu haoni mpaka ashikwe mkono, kuvishwa viatu. Yule mwenye kumvisha akaenda kumvisha, akaanda na gula kushoto, kisha akamalizia la kulia, yani kinyume na sunna, sio? Alikwenda hakwenda na ushingo wa moto mshishe, akavua zote, akatia la kulia kisha akatia la kushoto. Ajabu haiko kwa shekhe kutabikisha sunna hii, hiyo si ajabu, mazoea, ashazoea. Ajabu moja iko wapi? Ajabu iko kukumbuka sunna hii ndogo kwenye sakaratul maut. Si kila mtu anakumbuka, wallahi. Kila mmoja, mashamba yangu hapa fulani, nyumba zangu zile hapa fulani, kadha kadha kadha. Hii ndio tuweza kukumbuka sisi. Lakini yuwafa sunna za kusema pengine sisi sasa kuvua viatu tu kuvua huu naye bwana, lakini alitaawad hubu sunna, Allah yuwaffiquhu hata fi akhir lahadhati. Naweza kusema hata chochote, lakini shufa alikataa akatoa. Haya, mtu kama huyo aweza kufanya tasahau na zile sunna kubwa ndogo shika anavyoheshimu. Hivi ndivyo hawa watu Allah akawainua cheo chao kwa umma, kwa sababu walikuwa wa kweli wa kweli, si ati sunna zingine utaua sunna. Maadam hadha thabata hakadha. Wa bu'duhu fi fadha, vile vile ni katika adabu za kwenda haja, kwenda mbali, uende mbali wakati wa kwenda haja. Zamani hakuwa lina zoo, hizi kunuf zimekuja baadaye kujengwa zoo majumbani. Zamani ilikuwa ni mtu kwenda fadha, waume kwa wake wakawa wamegawanyana, waume henda choo asubuhi, wake ndio ende usiku. Kwa zamani ni hivyo. Wadha huwa madha yafalu, mwanamke akienda choo asubuhi shida. Sasa asubuhi hutumia waume, usiku sana utakuta riwaya nyingi Aisha asema toka usiku, hadith al-iflan kwenda usiku hakadha, kwa sababu alikuwa utakustiri na wanaume. Hadha huwa walikuwa shida hakuna. Kisha baada dhalika sema thumma ittakhadha an-nabi sallallahu alayhi wasallam al-kunuf fi al-buyut, kisha mtume akaanza kuweka vyoo ndani, lakini mwanzo alikuwa hakuna. Sasa ukitaka kwenda chooni na uko mahali shamba fadhaa, nenda kando, yani usiende karibu, nenda mahali kando. Hiyo ndio ilivyokuja. Imekuja riwaya ya Abdurrahman ibn Abi Qirad radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha arada al-qada ab'ada, idha arada al-haja ab'ada. Hii ilivyokuja riwaya Abdurrahman ibn Abi Qirad radhiyallahu anhu. Na imekuja hadithi ya Mughira, kana idha dhahaba al-madhhab ab'ada. Zote hizo riwaya mbili ni dalili ya kuonesha vizuri hizi al-kunuf au kwenda qadha al-haja kwa mbali. Wa talabu makanin rikhwin libaulihi, na pindi anapokojoa kama atakwenda haja ndogo atafute sehemu ya ardhi ambayo kwamba ni rahu au rikhu, yani gani laini laini, si mtanga mkavu gumu au simiti. Ukienda ukibaua kwenye simiti utaitia tatu kwa za mkojo zote, au tafute ardhi salb gumu, si rahu. Lakini ukienda kwenye ardhun rahu utakunywa ile mkojo, ardhi itakunywa na haitakurukia. Ndio hikma kuambiwa kwenda kwenye ardhi rahu. Hii haina dalili ati kuna nasi imekuja lazima kwa ardhi, la, lakini min al-adab, kwa sababu al-qaida al-amma ijtinabu an-najasa, ni kuepuka najis, na hii inasaidia kuepusha najis. Ndio maana ulama husema hii ni katika adab za Kwenda haja ndogo uende haja sehemu ambayo kwamba ni rahu laini ambayo kwamba itameza ile mkojo. Wayukrahu dukhulu al-khala bima fihi dhikrullah, ni makruhu kuingia chooni na kitu chochote chenye dhikrullah. Imekuja hadithi ya Anas kwamba Mtume alayhi salatu wassalam ittakhadha khataman wa annahu kana idha dakhala al-khala naza'a khatamahu, kana idha dakhala al-khala naza'a khatamahu. Hii riwaya Anas wazi kwamba Mtume alikiingia chooni akitoa pete yake. Lesh? Kwa sababu ilikuwa imeandikwa Muhammad Rasulullah, alikuwa akifanyia nao khatma, alitengeza pete kwa sababu ya barua. Sasa akitaka kuingia nao chooni akivua, kwa sababu imeandikwa Muhammad Rasulullah, kwa maana kuna dhikrullah, akivua. Faakhadhu alulama min hadhi alhadith qaida, wakachukua qaida sasa kwamba chochote chenye dhikrullah si vizuri kuingia na chochoni, makruhu, haipendezi, kwa sababu ni makan qada'ul haja, mahali pa kukidhi haja. Si vizuri kuingia na vitu vya heshima, vitabu vya ilmu, vitabu vya hadithi, Qur'ani, ma yanbaghi, weka nje. Wa kalamun fihi bila haja, na kuzungumza huku ukienda haja, fihi yani fi athna'i alhaja, huku uzungumza bila haja, mazungumzo yenyewe hayana haja yoyote, haifai kuzungumza, haifai kuzungumza bila haja. Lihadithi ibn Umar, hadithi ibn Umar anna rajulan marra, fi hadithi ibn Umar anna rajulan marra wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yabul, mtu alipita na Mtume sallallahu alayhi wasallam yubaua kojoa, fasallama, akamsalimia, na huku Mtume yafanya haja ndogo, akamsalimia, falam yarud alayhi, asimjibu, hakumjibu. Rawahu Muslim. Imekuja vile vile wajaa fi hadith al-Muhajir ibn Qunfudh radhiyallahu anhu, huyu sahaba amepokea al-Muhajir ibn Qunfudh radhiyallahu anhu kisa hiki kwamba huyu mtu amepita kwa Mtume alayhi salam hakumsalimia. Hadithi ibn Umar imekomea kwenye falam yarud alayhi, hakumjibu, alafu haikutajwa sababu baada ya hii riwaya. Al-Muhajir ibn Qunfudh asema akaenda Mtume akamjibu ule mtu ile sisikie vibaya, akamwambia inni karihtu an adhkura Allah azza wa jal illa ala tuhr, mimi nimechukia nitaje jina la Allah isipokuwa niko kwenye hali ya munasib ya utahara, ndio maana pale sikukujibu. Sasa kupitia hii riwaya hizi mbili, hii hadithi ya Ibn Qunfudh imepokea Ahmad na Abu Daud na Majah. Sasa ulama wakachukua hukumu hiyo. Ikhtalafa ulama, minhum man qala النهي hapa litahrim وقالوا حرام، وجمهور يقولون كراهه وهو أولى. Kwa hivyo si haramu, lakini kama hakuna haja makruhu mtu kuzungumza kipindi anakidhi haja, yafaa nyamaze. Kwa sababu gani? Wasema hapa Mtume alayhi salam amewata kujibu salamu, na kujibu salamu ni wajibu na ni haja alikuwa ajibu, lakini madamu alikuwa kufanya haja ndogo hakujibu mpaka baada ya kumaliza. Famin babi aula, wazi. Lidhalika jaa fi hadith Abi Sa'id lakinahu dha'if, ثبت فيها ثبوت اللعن والسخط أن إذا قضى الرجلان الحاجة، يعني إذا تكلم الرجلان عند الحاجة فإن لا يتكلم الرجلان عند قضاء الحاجة فإن الله يمقت على ذلك، فإن الله يمقت أو يسخط في رواية، لكن حديث ضعيف أما كما هو كثبوت، لكن si kitu kizuri, laysa min almuru'a, si katika heshima au utu au dasturi nzuri, si hivyo. Mtu akiwa kwenye kukidhi haja hunyamaza akazungumza baada ya kimaliza, wazi ghair wazi. Kwa hivyo as-sahih, mtu anapozungumza wakati ya kufanya haja ndogo au kubwa, alafu bila haja yote hahitaji mazungumzo, ni makruhu. As-sahih kwamba nini? Ni makruhu kufanya kitendo hicho. Baqiya mas'alat رفع الثوب قبل دنو الأرض نبول في الشق ومس الفرج. إن شاء الله تkuja kuangalia darsa ya kesho باذن الله تعالى.
Darasa kesho biidhnillah taala tutaendelea adab za qada'ul haja, tutakuja kuendelea. Naktafi bihadha alqadr insha Allah.